Ustaarabu wa wapi huu? Adabu gani? Na ni ustaarabu gani? Unafika kwa mtu unapiga dumu, unalipiga teke. Ni ustaarabu gani?
Hivi Mkojani unanichukulia mimi poa sana, nyinyi mnanichukulia mimi baridi baridi sana eh? Yaani umekuja nyumbani umepiga sana tarabu afu unachukua ngendembo zako, mimi nakuelewa. Mdogo wako nimetoka kumkanda na wewe pia nitakukanda. Nakwambia kabisa, sipendi madharau, sipendi kesi. Mimi 26 mwenzio.
Alafu sikia nikwambie, katika watu ambao hawaogopi ni mimi. Mimi roho yangu ina asili ya mabomu, niko tayari kufa anytime. Unaoneonea watu, mji mzima watu hawana raha. Ukipita huku ngoma nagwa, ukija huku sijui chuma cha reli, wewe ni nani? Mtoto mdogo tu unakuja kututisha sisi watu wazima. Hiyo michezo unaocheza sasa hivi tumeicheza kitambo, tumecheza kareti miaka ya zamani, tumecheza boksa kipindi hicho na kina Mohamed Ali.
Nitakuua, narudia tena nitakuua Mkojani.
Kumbe ng'ombe hunijui. E bwana, usinichukulie namna gani? Vipi sisi tushaishi sehemu nyingi, unakuja kunitisha. E bwana, baridi.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Baridi.
Unasemaje?
Baridi, tulia nivue shati, nataka tupigane ngumi international. Baridi.
Vua shati.
Kwa nini hizi ngumi tusingeandalia ulingo? Tukapigana ulingoni. Hey, naima sana, subiri.
Nakuhitaji ndani.
Ngoja basi nimalizie.
Umalize nini? Eh? Umalize kitu gani? Wakati nimeshakwambia kuwa nakuhitaji. Yaani mimi muda wote ninapokuwa nakutaka wewe basi ujue kabisa mimi mwanaume nimeshazungumza. Yaani hata iwe saa 7, saa 6, yani muda wote. Wewe usinipangie mimi sheria. Wewe unanipangia sheria kati ya mwanamke tu. Unaongea kitu gani wakati mimi nakwambia nakuhitaji?
Sasa si usiku.
Usiku nini? Usiku nini? Sikiliza. Sikiliza. Ninapokuwa nakuhitaji basi ujue mwanaume amekuhitaji. Eh?
Na nitawaonyesha mkono wa serikali jinsi ulivyokuwa mrefu.
Sawa sawa.
Ni watu waone. Mtu anatembea amefunga mkwiji, yani kama anapanda mnazi, manake nini vile? Cheki.
Ndio yeye mtumiwa huyo.
Ndio huyo. Huyo ndio mtonyo kesi huyo. Kunyongwa mpaka kufa.
Oya wewe. Hao mwasikiliza, mimi umenisikiliza.
Si ndo tunakusikiliza sasa uwanja wako. Tunakusikiliza sasa kikao chako baba, ongea.
Barua zimefanya nini sasa? Huyu hapa katembea na mke wangu alafu kachukulia poa. Mimi unamkanda mtoto mdogo tu huyu.
Sasa mimi nasemaje? Mjumbe wa hichi kijiji nazungumza hivi, kama kweli wewe ulimpiga hapa hadharani, mpige tena huyu hapa.
Mtoto mdogo. Usikule poa.
Sima mchanga pwani huo.
Oya, mimi bado kesi yangu inaendelea. Sawa, alafu anajiita si mwenyekiti mjumbe. Sheria yangu bado. Kijiji kizima mtajua mimi ndio chafu pozi.
Wakanda forever. Kamkande babako mbwa. Mkojani amejitafutia kesi. Hizi kesi za kupeleka sento naletea mimi mjumbe. Mjumbe, mimi shughuli zangu hapo, umeleta magombana na mke wako, mke wako analala hapa, kesho tunasuluhisha. Unakuletea kesi nzito nzito, sina kifaru, sina silaha yoyote huko ndani. Tutapambana.
Acha wavimbe, midomo na ipinde, havinjonjo vizidishe, wakome mayawani, kichupa nipunguze, kwa swaga zako nivimbe, 'cause I see my eyes, you're the one you make me smile. Oh, oh na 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 na, penzi la kwako kisado, zidisha wasione malengo, tuwakande kwa vifijo, mapenzi yetu.
Kiangaso. Kiangaso.
Kirangaso nagwa.
Baruti. Baruti tulia. Usiogope sawa? Huyu tunamlea sana hapa. Leo ndo mwisho wake. Tulia usiogope.
Watende kwa wapi? Wewe unajua Watende alipo.
Safi baba kwetu huyo tunamwokota baba. Kirangaso kavua shati. Sepa baba, sepa.
Nilikwambia nini kuhusu Watende? Eh? Basi tambua kuwa leo ama zako Ama zangu.
Sikiliza nikwambie wewe. Watende ni wa kwangu mimi.
Watende kilangazo.